Na mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa biashara, na kampuni zinazohusika na usafirishaji bidhaa katika sekta za biashara ya mitandaoni, dawa na bidhaa zinazoharibika kwa haraka zimeshauriwa kukadiria kukodisha mbinu za uchukuzi ili kulainisha shughuli zao.
Afisa mkuu wa mauzo katika kampuni ya Abelo, Mathieu Duquesnoy, amesema kwamba hitaji la huduma za haraka za usafirishaji mizigo humu nchini na katika mataifa ya nje linaweza kutumiwa vyema na zaidi na kupitia ukodishaji wa magari ya ndege.
Na kifuatacho ni kitengo chetu cha habari za biashara.
Gharama ya juu ya kununua vifaa vya uchukuzi vinavyohitaji kiasi kikubwa cha mtaji kama vile ndege imeathiri idadi ya watu wanaosafirisha bidhaa zao kupitia angani kwa mataifa kama vile Kenya. Ili kukabiliana na changamoto hii, kampuni zinazohusika na usafirishaji wa bidhaa muhimu kama vile dawa, bidhaa zinazoharibika kwa haraka na huduma za biashara ya mitandaoni zinahimizwa kukadiria kukodisha mbinu za uchukuzi.
The economic development, plus 5% in terms of GDP, but also will bring more foreign direct investment, plus 8%, and also it helps to boost tourism. So that's plus 5% tourism boost for just this 10% increase in regional connectivity.
Kwingineko, sera zinazotoa mwongozo kuhusu udhalifu mtandaoni zinafaa kukadiriwa upya na kuimarishwa ili kukabiliana na vitisho ibuka. Mwenyekiti wa maonyesho ya kimtandao yaliyopewa jina Cyber Week, Peter Orifa, amesema ipo haja ya kubuniwa kwa afisi huru kudhibiti na kuwachukulia hatua wahalifu wa mitandaoni.
I've not taken a cyberspace as one of a space that needs to be guarded within Africa. With the emerging technologies and innovations, we find that we lag behind, and this hinders a lot because we need a lot of innovations and technologies that help us to bridge the gap.
Mwishowe, ipo haja kwa taasisi za kifedha kubuni mikakati ya kutoa ufadhili kwa biashara ndogo na za kadri kuziwezesha kujiinua. Mkurugenzi wa kitengo cha biashara katika benki ya Absa, Elizabeth Wasuna, anasema ushirikiano mwafaka na warsha za uhamasishaji pamoja na utoaji ufadhili ni nguzo muhimu kwa ustawi wa biashara hizo.
Commitment as a bank is to ensure that we can constantly educate, constantly edify, constantly support with our proposition around financial and non-financial issues to ensure that you can face those anchor clients in a more proactive manner.
Ian Muse, Darubini.